Joti hiyo inaitwa Bikra Colada, si ndio?
Hii inaitwa
Ndio, Bikra Colada. Bikra Colada.
Bikra Colada.
Ndio.
Sawa.
Ehe, ni 7,000 tu ukienda samaki samaki na washikaji zako.
Okay.
Ya kwangu ni mojito hii na kwaga 10,000.
Kwa yule mzungu yule anayekaga nani? Anajifanya kalapina wa kizungu.
Huyo huyo sehemu yake.
Rafiki yangu sana yule.
Ya, ni mtu mzuri sana.
Mshikaji wangu yule.
Mtu mzuri sana. The Comedy Joti.
Yeah.
Mimi na wewe ndo mara yetu ya kwanza kukutana pale.
Yes.
Katika vitu ambavyo viliwahi kufanya vizuri kwenye TV, kile kilikuwa ni kimoja wapo. Kama sio ndo chenyewe.
Yeah.
Kwa utashi wako, nataka uniambie ni kitu gani kilitokea mpaka mkaondoka East Africa mkaenda TBC. Mimi sijui. Okay, lakini kwa kuna maneno mengi sana. Inawezekana ikawa sio sehemu yako kusema, lakini nataka uniambie uelewa wako. What happened? Ulikuwa umefurahi? Ulifurahi hicho kitu kilivyotokea?
Tulitamani kukua. Sanaa yetu ilivyo sisi au aina ya maisha ambayo sanaa yetu sisi tunaipeleka bado na changamoto sana sana. Mtu anapoamini kwamba hiki chombo utakitumia ili kuonyesha ulichokuwa nacho ambacho Mungu amekupa, huwa kuna nafsi za watu zilivyo kwamba sitaki utoke. Lakini ile sitaki utoke unazuia pia watu wengine ambao wanatakiwa kuingia. Mimi ninavyoamini au tulivyoamini kwamba yawezekana labda time ilifika, sio tu kwa mmiliki wa TV, time ilifika kwetu inatuambia mbona unaona muda kama umefika hivi, mbona tusogei?
Ndiyo. Amsogei.
Kwa sababu una umaarufu barabarani, unanyoshewa vidole barabarani. Nyinyi bwana mngekuwa Marekani nyinyi, mwana wengi sasa wanakuambia ah, mwanangu ungekuwa Marekani wewe. Lakini hata mtu wa kawaida ambaye yuko Marekani anataka pia kufanikiwa. Kwa hiyo hata mtu wa kawaida ambaye yuko Tanzania anataka pia kufanikiwa vile vile. Sio kwa sababu msanii tu. Dream zetu, focus zetu. Tukasema jamani, tuna shida sisi. Tunahitaji kusogea, tuna majina makubwa lakini mafanikio bado ni changamoto. Lakini sidhani hapa tulipo tutasema tutafanikiwa tu kila kitu, hamna. Kuna sehemu tutaenda tutafanikiwa tu. Lakini pia sio kwamba tulikuwa tuna hofu, tulikuwa tuna hofu tunasema hivi tunatoka tunapotea moja kwa moja hivi. Hiyo kila mtu alikuwa nayo. Yaani nusu ya sisi, kuna wengine wanakuambia mjomba tusiondoke. Kivipi? Tukiondoka basi ndio imetoka hiyo. Lakini wengine wanakuambia hapana. Watu watakufuata wewe. Watu watakufuata ulipo na hicho ulichokuwa nacho ambacho wanaona hakuna sehemu nyingine kukitazama, hicho ulichokuwa nacho na kitafuta kilipo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio spirit ambayo tuliamini au ndio tuliondoka nayo.
So is it true kwamba mlipewa hela nyingi? Yaani kama excuse me, kama mlitanguliziwa mpira kwamba oe, si mnataka kukua nyinyi?
Yes.
Kuna fungu hili hapa. Endeleeni na maisha yenu ili muonekane, muwe na muonekano wa kipaji chenu.
Nasemaga pesa ipo. Pesa ipo. Na ukiwa mtafutaji, sisi kilichokuwa kinatusumbua sio kutafuta pesa. Tulikuwa tunatafuta watu. Kwa sababu naamini pesa tu itakuja. Kwa sababu mimi nikigundua kwamba wewe una kitu kizuri ambacho najua nikija kwako nitakipata. Kwa sababu nakusikia una kitu kizuri SalamaNa. Nikija kwako nitakipata. Alafu nilipo naona kuna kizuizi cha kukupata wewe. Kwa hiyo ili sasa nitoke, au wewe unaweza kanisikia mimi kwa sababu mimi namtaka sana yule Joti yule. Nampataje? Alafu kuna siku tukakutana tu kwenye viti virefu. Bwana mambo vipi poa? Fresh fresh inakuaje? Vipi huko? Na huko poa lakini hebu njoo nikukate sikio. Bwana kule kidogo. Bwana kuna huko bwana uko poa.
Kama football tu.
Kama hivyo, yani hivyo kama football. Yeah, kwa hiyo unakaa unazungumza. Kumbe inawezekana, mbona inawezekana njoo. Sasa wewe ukinipa room ya kuhakikisha kwamba bana mimi huko kwa pazuri. Sio kwamba nikusikie tu kwamba kwa pazuri afu pakawa pabaya au kaniambia bana hii hapa jina tu, hapa hamna lolote. Bora nabaki kule. Lakini unasikia alafu anakuambia kabisa na wewe hapo unahitajika. Na unaona kama kuna effort kubwa ya mimi kwenda kuzungumza nao mtu. Tulikutana na brother mmoja anaitwa, tukazungumza naye. Tunajaribu kumueleza tu angalau half ya moyo, nusu ya maumivu yetu.
Nini tunahitaji huko mbeleni? Kanambia, kwa hiyo si mna majina makubwa sana. Vipi? Hapo tumekuja na taxi. Kwa hiyo tulipokutana na huyo mtu tukamweleza bwana, sisi tuna majina bwana, majina lakini tunatamani tufanikiwe.
Kapeche ya lolo.
Ye, tuko pecha lolo. Yaani tuko vibaya. Yaani sio vibaya hivyo, lakini tunaona kwetu bado yani majina yameshuti sana lakini bado. Akasema sasa mnasemaje? Nipige simu moja hapa mwingie hiyo TVT ambayo ndio inabadilisha kwenda TBC.
Ndio.
Kwa hiyo inabadilisha sasa kutoka kule ingie TBC.
Iwe cool kidogo.
Yeah, you're cool, chill kidogo. Unajua na vijana waingie kule na kwa hiyo nakumbuka ndo Tido Mhando kipindi utawala mheshimiwa mstaafu JK ndo anamleta kutoka nafikiri Uingereza, BBC anamleta kuja kupushi.
JK. BBC ya.
Umeona? Sasa na yeye nasema ni Mungu tu. Na yeye aliuliza kabisa, hivi ni TV gani ambazo zinasumbua? Unajua watu wanaofanya biashara wanakuwaga na kuna vitu wanaangaliaga kwanza, ni TV gani inasumbua? Akaambia TV fulani.
Inasumbua kwa kitu gani?
Inasumbua kwa kitu gani? Akaambia kuna wale madogo wale. Zile janja janja ndo zinapasua. Ikifika ile time mjomba hamna TV inayotazama zaidi ya TV. Akamwambia sawa. Sasa mtu unajua inapofika kwenye swala la kutaka kufanya kitu unabadilika, unakuwa sasa mafia. Yaani unaingia vitani. Unaona? Kwa hiyo wakati sisi tunaongea na yule mbunge yule. Sasa Tido Mhando yuko pale TBC kuwa anatafuta alternative ya kutupata sisi. Kwa hiyo kupatikana sisi ikawa changamoto pia. Kwa sababu sio rahisi yeye moja kwa moja atutafute sisi kama hivi. Kwa wakati tunamwambia hivyo, tunamwambia bwana sisi mheshimiwa, kwa unavyoona mazingira ndio hapa, sisi fresh tu. Mkataba mzuri. Basi akapiga simu moja tu. Kwa hiyo mbunge akampigia mheshimiwa Tido. Akamwambia bwana, vijana wanakuja, malizana nao. Lakini kwa sababu na kitu tulikuwa nacho ambacho hicho hakuna mtu ambaye alikuwa anakijua. Yoyote alikuwa na hamna anayekijua. Kwa hiyo tuliamini, tukasubutu.
Unadhani ilifanikiwa
Sisi kwetu ilifanikiwa. Kwetu kama sisi, yes.
binafsi?
Kwa sababu ilikuwa ni dream yetu. Tunahitaji mafanikio. Yaani tayari sasa ni una jina. Unataka nini? Unataka nini Salama? So una jina, unataka mafanikio. Kwa hiyo sisi tukasema lolote litakalokuwa fresh.